Mzazi tulimwacha kule kijijini tulimotoka, akawa analelewa na mabinti wa kazi. Ilikuwa ni huzuni kubwa sana pale anapopiga simu na kusema ya kuwa anaumwa, inasikitisha. Ilikuwa na huzuni kubwa mno nikisema ya kuwa hivi inakuwaje Mungu akamchukua alafu siko naye. Nilikuwa namlilia Mungu kila siku. Nimemshirikisha sana mama mchungaji katika maombi. Mama amenishauri, amenisaidia katika kuomba, na leo hii niko naye kwangu. Ninamshukuru sana Mungu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Pia ninaomba mume wangu usogee mbele katika madhabahu hii.
hallelujah, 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 hallelujah.
Amekuwa bega kwa bega, bega kwa bega na mimi katika maombi. Mume wangu sogea mahali hapa, tumshukuru Mungu kwa pamoja. Nina kila sababu ya kusema asante mbele za Mungu. Kwa kweli mnapomuona mama yangu mahali hapa, alikuwa na hali mbaya.
Mm,
Hivi karibuni nilikimbia nyumbani kama wiki mbili, nikawa nimefika nyumbani, nilimkuta ana hali mbaya sana, hawezi hata kutembea.
mm, mm. Amina.
Nikaambiwa vipimo vyake, kuna kaka yangu alikuwa amempeleka hospitalini, akasema presha yake iko juu, sukari yake iko juu sana. Daktari amesema arudi nyumbani aendelee na dawa tu. Kwa kweli nilimlilia Mungu sana, nilimlilia Mungu nikasema, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninahitaji kilio changu ambacho nililia katika madhabahu yako kikatendeke.
Amen.
Ninahitaji nipate kibali cha kuondoka na mama yangu.
Amen.
Nimekuwa na walilia ukoo, lakini walikataa kumtoa pale nyumbani.
Amen.
Nilimshangaa huyu Mungu siku moja kabla ya wiki ile ya kuondoka, nilishangaa ndugu wanasema kwamba huyo mama ni lazima aondoke na fulani, wakanitaja mimi.
Amen.
Mdogo wangu akawa amesafiri amekuja akasema, mfungashie mama, wewe ndio umepata kibali cha kuondoka naye.
Amen.
Kwa kweli sikulala, nilikuwa ninamshukuru Mungu kwa kulia na kumshukuru Mungu.
Amen. Kwa kweli.
Nikasema hakika kwako Bwana yote yanawezekana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Niliweza kumshirikisha mume wangu, lakini hata yeye mume wangu alikuwa ananishauri kwamba tumchukue mama tuje tuishi naye. Kwa kweli hili ni jambo la kumshukuru Mungu, sio kwa akili zangu za kibinadamu, bali ni Mungu peke yake ndio ameyatenda haya. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibu mume wangu ongee na machache na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiukweli tunamshukuru sana Mungu kwa hili ambalo Mungu amelifanya, na tunashukuru kwa sababu mama sasa tupo naye, mama ambaye ni mzaa chema. Tunamshukuru sana Mungu. Lakini pia labda niongezee tu kwamba baada ya kuwa tumemchukua tu akaanza kuwa mzima, tumeenda kumpima juzi, pressure haipo tena, lakini pia sukari imeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sukari imeshuka, inaenda kwenda kwenye sukari ya kawaida. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.